Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tacaids imesema maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yani VVU yamepungua kutoka watu 110,000 mwaka 2016/17 hadi kufikia watu 54,000 kwa mwaka 2020/2021. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa Tacaids Dr. Leonard Maboko leo Jumanne Novemba 14, 2022 wakati akizungumzia maadhimisho ya siku ya ukimwi yanayofanyika Desemba Mosi kila mwaka.
Hatua za kutosha nzuri zinatia moyo katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Kwa wale ambao huwa wanafuatilia taarifa za habari, nafikiri tunaye ndugu yetu wa UNAIDS ambaye tutampa nafasi kidogo baadaye kuzungumza. Yule mtendaji mkuu, yani executive director wa UNAIDS duniani kwenye shughuli za kongamano la kisayansi ambalo lilifanyika kule Canada mwaka huu, alizungumza kwa habari ya kwamba moja ya nchi ambazo zimefanya vizuri ni Tanzania katika hasa kupunguza maambukizi mapya. Sasa nitoe tu maelezo machache kwamba kwanza tuna malengo yale tulikuwa tunasema ya 93. Sasa hivi tunasema 95-3. Kwa maana kwamba 95 ya kwanza ni kuhakikisha kwamba watu ambao wanakadiriwa kuwa wana virusi vya ukimwi wanajua hali zao. 90 au 95, sasa hivi tunazungumzia 95 ya pili ni kuhakikisha kwamba asilimia 95 ya wale wanaojua hali zao wameshaanza dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, yani ARV. Lakini 95 ya tatu ni kuhakikisha kwamba wale ambao wanatumia dawa asilimia 95 wamefubaza virusi vya ukimwi. Hali ikoje nchini? Kwa makadirio yaliyofanyika mwaka 2016/17 kwenye utafiti ule ambao tunafanya kila baada ya miaka 4 5, ni asilimia 61 tu katika ile 90 ya kwanza ambayo sasa hivi tunazungumzia 95 ya kwanza walikuwa wanajua hali zao. Yaani watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanakadiriwa kwamba wanajua hali zao. Lakini mpaka kufikia mwaka 2021 sasa hivi tunazungumzia asilimia 89.7 mpaka mwaka 2021 mwishoni. Lakini kuhusu ile 95 ya pili ya kuanza dawa, kumekuwa na ongezeko pia kwamba mwaka 2016/17 ilikuwa ni asilimia 95, lakini mwaka 2021 ilikuwa imeshafika asilimia 99. Na ile ongezeko la kufubaza virusi vya ukimwi pia lilikuwepo. Mwaka 2016 ilikuwa ni asilimia 87, lakini sasa 2021 asilimia 96. Aidha, maambukizi mapya kama nilivyosema kwamba na yenyewe yameonyesha kupungua, kwamba miaka kama 12 iliyopita mwaka 2010 maambukizi mapya yalikuwa ni watu 110 kila mwaka, 110,000, yani 110,000, 110,000 kila mwaka wanakadiriwa kwamba wanapata maambukizi mapya. Lakini sasa hivi mpaka kufikia mwaka 2021 ni watu 54,000. Kwa utaona ni punguzo la karibu nusu ya maambukizi mapya. Lakini pia vifo vimepungua kutoka kwa asilimia 50 kutoka 64,000 mwaka 2010 mpaka kufikia 29,000 mwaka 2021. Sasa hayo ndio mafanikio ambayo tunajivunia kama nchi. Yapo na mengine mengi, lakini hayo ni mambo makubwa ambayo kitakwimu tunaona kwamba tumefanya vizuri. Lakini pamoja na mafanikio hayo, bado tunahitaji kuongeza nguvu kufikia malengo ambayo kama Mheshimiwa Waziri alivyosema ya 0-3 inapofika mwaka 2030. 0-3, sufuri ya kwanza ni kuhakikisha kwamba hakuna maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Ndio maana tunasema sufuri. Pia kuhakikisha kwamba hakuna vifo vinavyotokana na ukimwi. Lakini pia hakuna unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Zote hizo kwa 0 0 0. Na hii bado tunahitaji, unaweza ukaona kwamba kutokana na takwimu kwamba kwa sababu vifo bado vinatokea, kwa hiyo bado hatujafika kwenye lengo la mwaka 2030. Lazima tuongeze jitihada na ili kwamba tuweze kuhakikisha kwamba tunafika huko. Na ndio maana kuna kauli mbiu inasema kuimarisha usawa, kwa maana kwamba yale maeneo ambayo bado hatujayapa kipaumbele au hayajafikiwa vizuri, kama ni makundi ya watu, kama ni maeneo ya kijiografia, basi tuweze kuyafikia kwa ukaribu zaidi. Na kwa maana hiyo tunahitaji jitihada za pamoja, na nashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri amewashukuru wadau ambao tunashirikiana nao. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili tufikie hayo malengo, na hasa sasa tunapoelekea kuhakikisha kwamba hakuna Maambukizi mapya, hakuna vifo, hakuna unyanyapaa inapofika mwaka 2030. Sasa kule Lindi kwa mwaka huu tuna matukio mengi ambayo yatakuwa yakitokea, niyataje tu kwa haraka kwamba kwanza tutakuwa na uzinduzi wa maadhimisho ambao utafanyika tarehe 24 tunapoanza maadhimisho, na tunategemea hayo maadhimisho yatafanyika pale pale au uzinduzi utafanyika pale kwenye viwanja vya Ilulu, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi tunategemea kwamba aweze kuwa ni mgeni rasmi kwenye uzinduzi. Lakini pia tutakuwa na maonyesho ya wiki nzima kama ilivyotajwa kwamba kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 1 tutakuwa na maonyesho mengi ya wadau wetu wanaoshughulika na mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi pamoja na ukimwi, lakini pamoja na huduma ambazo zitakuwa zikitolewa pia katika wiki hiyo. Na ndani ya wiki hiyo pamoja na hayo maadhimisho tutakuwa na eneo maalum tunaita kijiji cha vijana. Kwa nini vijana? Vijana ni tunatakiwa tuweke nguvu katika kuimarisha usawa. Sasa vijana ni eneo ambalo miaka 15 hadi 24 maambukizi mapya bado yanatokea kwa takriban asilimia 30. Kwa hiyo theluthi ya maambukizi mapya yanatokea kwa vijana. Kwa hiyo ni vijana ni kundi ambalo lazima tuweke nguvu. Sasa kule tutakuwa na kijiji maalum, yani mabanda maalum kwa ajili ya maonyesho ya vijana na kuendelea kupata taarifa na huduma kwa ajili ya vijana. Na tutafikia kilele tarehe 30 Novemba hizo shughuli za vijana, na Mheshimiwa Simbachawene tunamtegemea kwamba atakuwa ni mgeni rasmi pia kwenye shughuli za vijana. Na bado tutakuwa na mdahalo pia wa viongozi wa dini pamoja na vijana ambao tunategemea utafanyika tarehe 25, na lakini bado tutakuwa na mdahalo wa vyuo vikuu na vyuo vya kati ambao tunategemea utafanyika tarehe 26. Lakini pia tutakuwa na mbio za marathon ambazo tunategemea zitafanyika kule. Lakini pia tutakuwa na kikao maalum cha wadau hawa wakubwa wale ambao wanatupa ufadhili na utaalamu kama serikali ya Marekani, UN agencies pamoja na Global Fund na wengine ambao tutakuwa nao. Na tutakuwa na kikao tunakiita ni high level meeting ambayo itafanyika kule pia. Lakini tutakuwa na kongamano la kisayansi ambao tunategemea litafanyika tarehe 27 tarehe 29, na hapo ni wataalamu ambao wanazungumza mambo ya kitaalamu, na mle ni sayansi kuhusu tumetoka wapi, tunaelekea wapi katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Lakini baada ya hilo kongamano, kama nilivyosema, tutakuwa na kilele cha maadhimisho sasa kama ilivyotajwa, tarehe 1 itakuwa ndio kilele cha maadhimisho, na tutafanya pale katika viwanja vya Ilulu. Hayo ndio mambo ambayo yatakuwa yakiendelea, na kutokana na umuhimu wa maadhimisho haya, basi tunatamani kwamba tuendelee kushirikiana wadau mbalimbali pamoja na nyinyi waandishi wa habari, lakini na wananchi wa mkoa wa Lindi naamini wameshajiandaa. Tumekuwa na vikao na mkoa wa Lindi, naamini kabisa kwamba tutakuwa na mambo mengi mazuri kwa ajili ya kujifunza tulikotoka, tulipo na tunakoelekea katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi.
Tunaratibu ugonjwa huu wa ukimwi kama janga. Ugonjwa wowote unapokuwa mkubwa ukavuka mipaka unaitwa janga. Kwa hiyo ni miongoni mwa yale majanga ambayo yanaratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Majanga sio lazima yawe mafuriko tu, sio lazima yawe matukio yanayotokana na sababu za asili tu peke yake, kama mafuriko, kama tsunami, lakini magonjwa na yenyewe ni majanga. Kwa hiyo utaona hapa tunashirikiana na Wizara ya Afya kwa sababu wao wanatibu magonjwa na ukimwi ni ugonjwa, lakini sisi tunaratibu hili kama janga. Kwa hiyo ndio maana ofisi ya Waziri Mkuu tumeingia na tunashughulika, na ndio maana Tacaids imewekwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Maadhimisho haya yaliasisiwa na Shirika la Afya Duniani mwaka 1988 na kisha kuanza kuratibiwa na Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia na masuala ya kudhibiti ukimwi duniani, yani UNAIDS. Malengo makuu ya maadhimisho haya kwanza ni kutoa fursa ya kutathmini hali halisi na mwelekeo wa kudhibiti virusi vya ukimwi na ukimwi kitaifa na kimataifa. Lakini pili, kuhamasisha viongozi na jamii kuendelea kutoa kipaumbele kwa ajenda ya kudhibiti virusi vya ukimwi na ukimwi na kujumuisha katika mipango yao ya maendeleo.
Lakini tatu, kutafakari changamoto na mafanikio, lakini pia kuimarisha mikakati mbalimbali katika kudhibiti virusi vya ukimwi na ukimwi wenyewe. Nne ni kutafakari na kutekeleza kauli mbiu mbalimbali zinazotolewa kila mwaka kulingana na vipaumbele vya kidunia na kwa kuzingatia muktadha wa kitaifa. Tano ni kuwaenzi wenzetu wahanga ambao wanaishi na virusi vya ukimwi na kuwakumbuka wale ambao wamepoteza maisha kutokana na ukimwi, pamoja na kuwajali yatima ambao wametokana na vifo vinavyohusiana na ukimwi. Na sita ni kuwatambua na kuwaenzi watu binafsi, taasisi na mashirika yaliyojitokeza na kutoa mchango wao katika kudhibiti virusi vya ukimwi na ukimwi wenyewe. Hapa nchini mwaka huu maadhimisho yatafanyika kitaifa mkoani Lindi. Wadau wa kitaifa chini ya uratibu wa Tacaids wanaendelea na maandalizi yote muhimu kwa ajili ya kutoa huduma muhimu kwa maadhimisho ikiwemo utoaji wa taarifa na habari mbalimbali za virusi vya ukimwi na ukimwi kupitia vyombo vya habari, vipeperushi, mabango pamoja na burudani za wasanii. Aidha, kutakuwa na maonesho na shughuli mbalimbali kutoka kwa wadau wa virusi vya ukimwi na ukimwi nchini na huduma ya upimaji wa hiari wa virusi vya ukimwi na magonjwa mengine kwa wiki nzima kuanzia tarehe 24 hadi Novemba tarehe 1, tarehe 24 Novemba hadi tarehe 1 Disemba mwaka 2022. Huduma hizi zitatolewa kwenye mabanda ya maonyesho na utoaji wa huduma zitakazotolewa katika na wataalamu walioandaliwa kwenye uwanja wa michezo wa Ilulu mkoani Lindi. Aidha, mikoa yote nchini inaelekezwa kuandaa na kuadhimisha siku hii, na nitoe wito kwa wadau wote wa mikoa yote kwamba watekeleze shughuli hizi za maadhimisho kwa kushirikiana na wadau wengine wote kwenye mikoa yao, lakini pia hata katika ngazi za wilaya. Ni muhimu kuadhimisha siku hii ili kama nilivyoeleza katika maeneo yale sita ya sababu za maadhimisho haya, ili wananchi waweze kushiriki na kutathmini ambapo tumefikia toka tulipoanza kupambana na janga hili la virusi vya ukimwi. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu wa 22 ni imarisha usawa, ambayo imetafsiriwa kwa muktadha wa nchi yetu kutoka kwa kauli mbiu ya kimataifa inayosema equalize. Kauli mbiu hii inahimiza kutilia mkazo uimarishaji wa usawa wa kutoa huduma za virusi vya ukimwi na ukimwi kwa makundi yote na wananchi, makundi yote ya wananchi na katika maeneo yote ya kijiografia, kwa kutatua vikwazo vyote vinavyoondoa usawa kuelekea kufikia dira ya kutokomeza ukimwi ifikapo mwaka 2030.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.